Rais William Ruto amewapa changamoto viongozi wa Muungano wa Afrika Mashariki kuondoa vizuizi vya kibiashara vinavyotatiza biashara katika eneo hili.
Na Rais Ruto alisema hayo wakati wa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa jirani la Uganda, akiongeza kuwa uhuru wa kibiashara utasaidia kukwamua uchumi wa eneo hili.
Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa viongozi wa mataifa mengine barani Afrika katika uwanja wa Kololo jijini Kampala kwa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Uganda. Hafla hiyo ambayo haikuhudhuriwa na raia wengi ili kuzuia mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola uliwapa fursa viongozi mbalimbali kusifu taifa la Uganda kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru. Rais William Ruto akiwa miongoni mwa viongozi kutoka Afrika Mashariki. Rais Ruto akitoa wito kwa mataifa hasa ya Afrika Mashariki kuondoa vizuizi vya kibiashara.
And we look up to him to now work so that we can eliminate the borders that separate our people in East Africa and in Africa. It is very clear to us that we cannot share poverty and we cannot share hunger, but we can share opportunity and we can share prosperity.
The other blindness is that you should remember that if you block Tanzanian rice, Tanzania will also block something else from Uganda. Where then is the future of prosperity for our region? Why block East African products and open our markets for subsidized goods from Europe, China, Brazil, etc.? Those should be the ones to be blocked because they are unfairly selling in our market. Foreign governments subsidize goods versus our unsubsidized goods.
Pia ametaka mataifa hayo kuangazia rasilimali za kiasili katika kusaidia viwanda kuinuka na hatimaye kuokoa fedha zinazotumika wakati wa kununua rasilimali kutoka nje ili kutengeneza bidhaa tofauti.
We spend $500 million every year to import clinker for our cement manufacture, for our construction. That too, we have the raw materials in Kenya, in Tanzania, and in Uganda to produce clinker, and we can save $500 million from and wealth being exported from our region.
The external parasite groups are always interested in perpetuating that hemorrhage of resources and development energies from Africa to other places. What is most infuriating, however, are the comprador bourgeoisie, agents of foreign interests in Africa, who do two things. First of all, they oppose our value addition efforts so as to frustrate our industrialization efforts. Secondly, they are always importing everything from outside, including trivialities like dead people's hair.
Matamshi ya Rais Ruto yanaibuka wakati kumekuwa na changamoto kati ya Kenya na Uganda ambapo waendeshaji malori yenye bidhaa na mali wametatizwa kutokana na masharti kuhusu ugonjwa wa korona. Kwenye shamra shamra uwanjani Kololo, Rais Museveni alimpongeza Rais Ruto kwa ushindi wake na kuahidi kuwa mataifa ya Uganda na Kenya yataimarisha uhusiano. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.